Na DOGO YUSUPH hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, upande wa mwekezaji, lakini pia upande wa wanachama, tukizungumzia upande wa mwenyekiti kwa upande wa Simba Murtaza Mangungu, lakini pia Crescentius Magori. Mambo alianza hapo jana, lakini pia leo yameibuka. Kwema Yusufu?
Kwema.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yanayoendelea Msimbazi umeyaona?
Yanasikitisha. Yes, nimeyaona, nimeyasikiliza. Kila mmoja na hoja zake, na of course ukijaribu kuwasikiliza kila mmoja anavutia upande wake. Baada ya kile ambacho kilitokea jana kiliacha maswali mengi, lakini baada ya taarifa pia kwa umma ambayo ilitolewa kwenye kurasa za klabu ya Simba ikaendelea pia kuacha maswali hadi pale ambapo leo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu alipozungumza na moja ya chombo cha habari kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kilijitokeza siku ya jana, lakini pia tukapata upande wa pili pia kutoka kwa Magoli kuhusiana na kile ambacho kilijitokeza. Lakini miongoni mwa swali ambalo binafsi najiuliza mpaka hivi sasa bado sijapata majibu, nani ambaye ana nguvu ndani ya kikosi cha Simba?
Ndio maswali ambayo unajiuliza.
Ndio maswali ambayo najiuliza, na pengine kila mmoja akiweza kulijua hili basi itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kujua nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Kwa sababu ukimsikiliza Magoli atavutia upande wake, atakuaminisha kwamba yeye yuko sahihi kulingana na kile ambacho anakifanya. Lakini ukimsikiliza pia mwenyekiti ambaye ni Mangungu pia yuko sahihi kwa upande wake. Sasa swali ambalo mimi nalipeleka kwa wanachama wa klabu ya Simba ambalo pia wanapaswa kulijibu, nani mwenye maamuzi ya mwisho ndani ya kikosi cha Simba? Yaani nani ambaye anaweza akasema bana kadi za wanachama zitoke, asiwepo wa kupinga? Nani wa kusema kadi zisitoke, asiwepo wa kuuliza maswali? Najua kwenye klabu ya Yanga kwa mfano, mwenye kauli ya mwisho tunajua ni President Engineer Hersi Said. Yeye ndo anaweza akasema jambo fulani lifanyike na wengine wote wakafuatia, kusio na kipingamizi chochote. Sasa kwa klabu ya Simba tuulizane mimi na wewe, kati ya Mangungu, kati ya Mohamed Dewji, kati ya Magoli na wengine wote pamoja na bodi kwa ujumla, nani mwenye maamuzi ya mwisho? Kwa sababu changamoto imekuwepo ni kwamba katiba haifuatwi. Sasa kama tunataka kuifuata katiba, lazima tupate mwongozo kwa yule mwenye mamlaka ya kuamua bana, huu ndo wakati sahihi wa kuanza kuitumia katiba. Kama lengo ni kwamba kadi za wanachama zitatoka ama zitoke, nani ambaye anapaswa kuwajulisha wanachama ama mashabiki wa klabu ya Simba kwamba huu ndo muda sahihi wa sisi kutoa kadi za wanachama? Kwa sababu ukitazama kwa namna ambavyo hali ilivyo kwa upande wa Simba, mwenye nguvu ni Murtaza Ali Mangungu kulinganisha na mwekezaji ambaye ana asilimia 49. Sasa nani ambaye anampangia Mangungu cha kufanya
Ndani ya Simba?
Ndani ya Simba? Kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Yeye ndo anaweza kuitisha mkutano bila kujali sijui kuna swala la bodi, sijui kuna mdhamini. Yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Sasa ndo swali ambalo najiuliza, kama sasa Mangungu hana hiyo nafasi ya kufanya hivyo, nani mwenye hiyo nafasi?
Tukiangalia kwa ambacho kimetokea hapo jana baada ya Murtaza Mangungu kwa kuitisha huo mkutano, kama unakumbuka, walipinga kwa upande wa bodi ya wakurugenzi, lakini walikuja na vifungu ambavyo vinawalinda wakidai kwamba Mangungu ilikuwa ni lazima awashirikishe upande wa bodi kabla ya kufanya yale maamuzi. Umejaribu kupitia kidogo hiyo sheria ambayo ipo ama kanuni ambayo inaongoza?
Mimi sijapitia kwa sababu ninachojua kinachowasumbua Simba ama kinacholeta huu mgogoro ni watu wataki kufuata katiba. Kwa sababu taasisi kama Simba ama timu hizi zinaendeshwa na katiba, kwa sababu hizi ni timu za wanachama, sio timu ya mtu. Sasa anachokipambania Mangungu ni kutambua kwamba hii timu sio ya mtu fulani. Sasa kama sio ya mtu fulani, basi iko njia ya kupita ambayo inatufanya sisi wote tuwe huru katika utendaji wetu wa kazi bila kujali nani ambaye ana nguvu, nani ambaye hana nguvu. Yani ili mradi kuwa katiba ipo, basi tupite kwenye katiba. Ndicho ambacho anajaribu kukifanya Mangungu. Lakini ukijaribu pia kusikiliza upande wa kwa maana Magoli, anachojaribu kukizungumza ni kwamba Hawakushirikishwa, si ndio? Ndio pale ambapo swali langu linarudi.
Nani mwenye mamlaka?
Nani mwenye mamlaka ya mwisho? Na kama umemsikiliza leo Mangungu amekwambia kuwa aliwashirikisha, aliwaandikia barua, sijui wakasema kwamba si maswala ya marathon, si ndio?
Kuna marathon.
Manake inaonekana ujumbe ulifika, lakini au pengine labda ukupokelewa ama ukujibiwa kwa wakati, na kwa sababu yeye ndo anaamini kwamba yeye ndo mwenye mamlaka akafanya kile alichokifanya. Sasa ndo hapo tunaporudi kwamba kama ni kweli bodi haikushirikishwa, ndo swali langu linaporudi, swali la msingi kati ya bodi, kati ya mwekezaji, kati ya Mangungu ambaye ndo mwenyekiti, nani mwenye nguvu? Yaani nani ambaye anaweza akasema leo mkutano na asiwepo wa kuuliza bila kujali umeshirikishwa ama hujashirikishwa? Kwa sababu ukitazama ile taarifa kwa umma, namna ambavyo ukiisoma inakuonyesha kabisa imetolewa na Magoli, si ndio?
Magori, yes.
Sasa mimi swali langu linaporudi, Magoli ndo mwenye nguvu? Kwa sababu yeye alichokifanya kaenda kukanusha ile taarifa. Yaani mimi simhukumu yote kati ya hawa, lakini swali langu la msingi ni nijibiwe na wale ambao labda wananisikiliza ama wenye ufahamu kwenye hili. Inawezekana mimi ufahamu wangu ni mdogo kwenye hili, sijui sana kuhusu haya mambo ya masuala ya katiba, sijui nani, lakini swali langu la msingi ni kwamba kati ya hao nani mwenye kauli ya mwisho pale ndani ya klabu ya Simba?
Simba. Tuzungumze kwanza kwenye hili hapa. Hili lina afya ambalo limetokea ukitazama Simba walimaliza vizuri kwenye ligi licha ya kwamba hakuchukua ubingwa wa ligi, lakini wanaondoka na CRDB na mambo yakaonekana kuwaendea vizuri. Utulivu ulikuwa mkubwa kwenye klabu ya Simba na mbele yao kuna vitu vingi. Mbele yao wanatazamia kuwa na Simba Day, lakini pia kuna mchezo mkubwa wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Ili liloanzishwa ghafla hivi lina afya?
Halina afya yoyote zaidi ya kuirudisha timu nyuma. Mimi jana nilichokiandika ni kitu kifupi sana. Yuko mtu ambaye anaangalia wakati ambao timu ipo kwenye utulivu, and then ndo vitu vinavyotokea kama hivi. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunasema swala la makombe ama timu ifanye vizuri aliyakuwa kauli moja izungumzwi ndani ya klabu ya Simba. Simba kwa msimu ulioisha unaona ni kama kulikuwa na utulivu. Inawezekana kwa nje sisi tulikuwa tunaona utulivu upo, si ndio? Wamefanikiwa kuchukua kombe la CRDB. Simba wamefanikiwa kuchukua kombe la Muungano. Lakini yote kwa sababu amani ilikuwepo. Sasa kama wataanza hivi vitu, manake hakuna chochote ambacho watakileta kwenye timu zaidi ya kutumia tu gharama za bure. Simba inaelekea kwenye siku kubwa kabisa baada ya jezi kutambulishwa. Utegemea sasa hivi kauli moja ni kuhusiana na jezi ama wiki ya Simba Day, kuendelea kutengeneza hamasa, kuendelea kuwafanya watu washawishike kuja ndani ya hiyo siku ili timu iongeze mapato. Lakini badala yake kilichotokea ni kwamba unawafanya watu waanze kuweka tena ugumu wa kununua jezi na kwenda uwanjani moja kwa moja. Kwa sababu mimi ninachoamini baada ya Mangungu ile kuzungumza, kuna ambao wameenda upande wa Mangungu. Hilo lichukue kabisa. Inawezekana walikuwa wajua wako wapi, lakini baada ya Mangungu kuzungumza wameenda kwa Mangungu. Na kesho Magoli atazungumza. Kwa unaona ni jambo ambalo litakuwa lina muendelezo. Wamebakisha muda gani kuelekea siku ya Simba Day?
Siku chache.
Na kitu kingine nikwambie sasa. Mimi naomba niwaambie watu ukweli, kama wataamua kunichukia ni sawa. Lakini miongoni mwa watu ambao wanasababisha hivi vitu kutokea ama wanasababisha migogoro ndani ya timu ni hawa mainfluencer ambao wamechagua upande.
Ma influencer.
Mainfluencer hawa hawako kwa ajili ya maslahi ya timu. Hawako kwenye engo ya sisi ni wanachama tunasimamia uweledi ama katiba namna ambavyo inatutaka. Sasa ukimsikiliza labda influencer anazungumza kuhusu labda Mangungu, manake katika wale ambao wanamuamini hawezi kumkubali mwingine, wanaamia kwa huyo.
Wanahamia kwa.
Labda inatokea bana Mangungu apepewe, siona Mangungu hana shida, watu ndio watakuja wataona kwamba Mangungu hana shida, yuko sahihi.
Hana shida.
Kuna wengine Magoli, kuna wengine si Mo, wengine Jayrutty, hapo hawezi kufika, wamejigawa.
Wamejigawa.
Lazima uwe na kauli moja. Umeona walichokifanya Yanga jana? Kwa mara ya kwanza mimi nimeenda kushuhudia mkutano, mimi nilikuwepo pale.
Nimeshuhudia mkutano ambao hakukuwa na vurugu yoyote, mkutano unaanza hadi unatamatika. Hakuna ambaye alikuwa kinyume na wengine, hakuna ambaye labda alihisi kama hakuna ambacho akienda sahihi, kila kitu kilienda sahihi. Sasa inabidi Simba ifike hatua kama ile, kwa sababu ile ni taasisi kubwa. Kwa sasa hawa pia mainfluencer kuna namna ambayo wanatengeneza mipasuko ndani ya klabu kwa maslahi yao binafsi, kwa kitendo cha kuwa wanachagua upande. Sisi tuko upande wa Mangungu, sisi tuko upande wa Magoli, sisi wa Jayrutty, sisi wa Mo Dewji. Maanake unaona kabisa mbali na kuwa kuna ile kauli ya kwamba uongozi umegawanyika, lakini hata hawa mashabiki pia ma influencer wanasababisha hilo jambo litokee, ama wanasababisha mgawanyiko kwenye timu.
Litokee
Kwa sababu kama wote wapo kwa ajili ya maslahi ya timu, basi tusimame kwenye hilo. Wote tusimame kwamba kutetea maslahi ya timu kwa ujumla. Lakini kama wote kila mmoja na upande wake, kila mwingine na upande wake, maana yake hapo hamwezi kuwa sehemu moja, hamwezi kufikia mafanikio. Kwa hiyo pia hawa mashabiki kama influencer hawa wanapaswa kujua nini ambacho wanakihitaji
kwa ajili ya timu.
kwa ajili ya timu na sio kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Asilimia kubwa wapo kwa ajili ya wao. Sasa ndo unakuta kwa wale ambao hawajui kinachoendelea ndo unakuwa unawachanganya.
Yusufu ametoka kuzungumza Mangungu kwenye kituo cha moja cha redio, ni kama anatumia nguvu kubwa zaidi kuwaaminisha kwamba wanachama na mashabiki ni kama hamna mgogoro ndani ya uongozi wa Simba, ili hali sisi tunaona sintofahamu, ni kama vitu havijakaa sawa. Kwa nini anatumia nguvu kubwa kuaminisha kwamba kuko sawa?
Anatumia busara. Kama alivyosema, busara inatumika ndani ya taasisi ya Simba. Ndicho ambacho pia nimekiona. Kwa sababu ukiniambia kuna mgogoro aliyakuwa mkutano unafanyika na mtu anakuja kukanusha, ama yeye anavyokuwa anazungumza ni kama aliweza kupeleka barua kuambia kwamba atafanya mkutano na hajapata majibu mazuri, maana yake lazima kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Kwa hiyo inawezekana tu hawezi kusema kwa sababu labda wakati bado, lakini hataki kuonyesha hilo sababu yeye ni kiongozi, lakini naamini changamoto ndani ya Simba ipo na ndio maana hivi vitu vimekuwa viishi. Kwani toka lini tunazungumza masuala ya sintofahamu ndani ya Simba? Si muda mrefu. Maana kama nani hazipo, msuguano haupo, jambo ambalo lipaswa kuwa limeisha.
Kwa hicho kinachoendelea, wapinzani watafaidikaje kwa hicho ambacho kinaendelea?
Wananufaika kwa sababu kila mmoja kwenye hizi timu kubwa ama hizi taasisi kubwa zote mbili hapendi kuona maendeleo ya mwenzake, na maendeleo yanaanzia pale ambapo mnakuwa wamoja kwenye kujenga maendeleo ya klabu. Lakini kama hamna hata moja, kwa maana mzungumzi kauli moja, ni ngumu kuweza kufikia mafanikio. Mimi naamini miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikiikwamisha Simba ndani ya misimu mitano kukosa ubingwa, pamoja na kuwa inawezekana ni masuala ya kiufundi, lakini swala la mgogoro pia lina asilimia kubwa kuchangia timu kufanya hiki kinachokifanya. Mimi naamini kuna misimu Simba azidiwi kwa sababu labda ya sijui marefa, japokuwa kumekuwa na hiyo kauli, ama kwa ajili ya ubora wa wapinzani, lakini ni kwa sababu ya wao. Manake kwa hali ilivyo ni kwamba wao kwa wao wenyewe hawaaminiani. Yaani wao wenyewe kwa wao hawaaminiani. Sasa utashinda kama iko hivyo utashindwa kusikia kwamba nani ameuza mechi? Utashindwa kusikia kiongozi amezungumza na wachezaji wasiperform. Maana ni maneno ambayo amekuwepo na kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu hakuna maelewano mazuri. Na ndio maana inafika hatua hata baadhi ya watu ama najaribu kumuelewa engineer ama Yanga jana walivyoweka kile kipengele cha kwamba rais atateua msaidizi wake. Maanake lengo la kwanza ni kufanya kazi na mtu ambaye anamwamini ama wanaelewana, wanazungumza lugha moja.
Wanaelewana.
Ndio lengo ambalo nadhani waliliangalia ama walijikita zaidi kwenye kubadilisha hiko kipengele. Yaani mimi nilikuwepo pale, nimefuatilia mwanzo mwisho kuanzia kwenye masuala ya bajeti na kila kitu.
Kwa Simba wana vingi vya kujifunza kutoka Young Africans.
Iko wazi, iko wazi. Yaani kama wanataka mabadiliko ya kweli basi lazima ukubali kwamba kuna sehemu wanateleza. Na kama wanateleza basi ni namna gani ambayo tunaweza kuliepuka ili na kurudi kwenye kile ambacho kitatusimamisha tena na kuonyesha ule ukubwa ambao tuko nao. Kwa sababu Simba wamekuwa na ile kauli ya kwamba wao ni wakubwa, wao ni timu kubwa kwenye mdomo, lakini kwenye uhalisia vitu ndo kama hivi vinavyotokea. Kwa hiyo binafsi swali la kwanza ambalo natamani kuwaacha nalo wanachama na mashabiki wa Simba kwa ujumla, wajue wao Wanataka nini? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nani mwenye maamuzi ya mwisho ndani ya klabu ya Simba ajulikane. Na jambo la mwisho, wamalize tofauti zao kwa kufuata katiba.
Asante Yusuf.
Shukrani.